Ni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya donuts ambayo yanajulikana kama donuts au donasi, na hii ni katika resipi nyingi zinazopatikana, lakini mimi naipenda hii, ni rahisi kukumbuka sana. Na vikombe 3 vya unga, mayai 3, sukari vijiko 3, siagi vijiko 3, maziwa vijiko 3, baking powder vijiko 3. Okay? Naanza na mayai na sukari. Hakikisha mayai yako sio ya baridi. Okay, na unatumia mchapo. Unaweza kutumia mashine au unaweza kutumia mashine ya umeme ya mkono, au unaweza kutumia mkono, lakini itachukua muda mrefu kwa kupiga mayai tunavyotaka. Kwa hivyo mimi nimeanza hapa na moto mdogo, spidi ndogo, alafu naenda na spidi kubwa. Wakati mayai yanajitengeneza, yanajipiga, nachanganya baking powder na unga na kungumanga ya unga, nitachanganya. Alafu nachanganya pia maziwa na siagi iliyoyayushwa. Okay. Baking powder ni vijiko vya chai vidogo, I mean vijiko vidogo, sio vijiko vikubwa, lakini nitaandika measurements. Alafu utachanganya unga na baking powder kuhakikisha kama unga wako baking powder imechanganyika vizuri. Okay. Na ni muhimu sana ukiwa una mayai unayapiga uhakikishe yamezidi kiasi mara tatu, yamevimba, yamezidi ya kiasi mara tatu kabla hujaanza kutia siagi na maziwa, kwa sababu yatashuka chini, kama vile unavyofanya mkate wa mayai, kama umeona video yangu ya mkate wa mayai. Okay. Kwa hivyo sasa hivi tunatia maziwa na siagi, halafu utapiga kidogo kiasi dakika 2. Okay, sasa hivi tayari tutaanza kutia unga. Kama unataka kuendelea kutumia mashine utatumia hii pedal kama hii, lakini mimi nataka kuendelea kufanya kwa mkono kwa wale ambao walikuwa hawana mashine, kwa sababu watu wengi wanafikiri lazima wao wana vifaa kama ninavyotumia mimi. Sio lazima. Kwa hivyo nimeona nimeamua bora nifanye nisitumie mashine, kuendelea na mashine. Na unga utautia kidogo kidogo, kwa sababu ni vikombe 3, unaweza ukaugawanya mafungu 4 au 3. Huna haja ya kupima, utafanya hivyo hivyo kidogo kidogo. Na recipe hii mimi ninaipenda sana, naitumia tangu niko mdogo, nilivyokuwa nikisoma, na nilikuwa nikisoma boarding school. Kwa hivyo kila tukirudi nyumbani kutembea tulikuwa tunafanya donuts na visheti kabla hatujarudi skuli kuchukua. Na recipe hii ni katika recipe ambazo nilikuwa sijaibadilisha kwa sababu ni rahisi sana kuikumbuka. Yaani kama utafanya vikombe 2 utatia mayai 2, kama utafanya vikombe 3 kama mimi utatia mayai 3, na kila kitu kinakuwa kimoja kimoja. Kwa hivyo inakuwa rahisi kukumbuka, sababu mapishi mengi nilivyokuwa nimekuwa mkubwa nimeyabadilisha ninavyotaka mwenyewe, lakini donut sijaibadilisha. Okay? Kwa hivyo ni kitu kama nilivyosema rahisi cha kukumbuka. Okay, sasa hivi utaukanda unga, na hukandi unga sana, unaweza ukaendelea kwenye bakuli, lakini mimi nimeamua niweke kwenye meza. Kwangu ni urahisi kwangu mimi, inategemea kila mtu anavyopenda kufanya. Na usiukande unga sana, unaukanda kiasi tu ile uwe umeshikana, sababu ukiukanda unga sana unakuwa mzito, unakuwa mgumu, unavutika. Okay, hizi ni donuts. Okay, now donuts hizi sio kama donuts zinazotiwa hamira. Donuts zinazotiwa hamira zinakuwa nyepesi, laini. Hizi ni kama unavyoona, kwa wale watu walikuwa wameshawahi kula wanafahamu mimi nasema nini kuhusu hizi donuts. Na ziko pia zinajulikana hapa kama cake donuts, lakini cake donuts zinatiwa siagi nyingi, kwa hivyo zinakuwa laini zaidi ya hivi, lakini vipimo ni kama sawa sawa, isipokuwa siagi tu. Okay, sasa hivi utafunika unga wako kiasi dakika 15 upate kupumzika. Ni muhimu unga upumzike. Okay. Tukisha kupumzisha unga wetu sasa hivi tayari kusukuma tupate kukata donuts zetu. Na sio lazima uwe na vifaa vya hali ya juu kukatia donuts. Zamani tukitumia gilasi tu na kifuniko cha chupa ya arki ndio tukitumia kukatia. Kwa hivyo huna haja ya kutafuta vitu vikubwa vikubwa kukatia donuts. Na kusukuma kwa donuts yani sio ukubwa, size yake, yani ile thickness yake ni kama sentimita 2, zisiwe nene sana wala zisiwe nyembamba sana. Okay? Na kwa size hii nilokata mimi Hata sijui size gani, sikumbuki ni kwenye nini nimetumia size gani. Nimepata donuts kiasi dozen moja na nusu, yani 18. Okay. Alafu ukisha kumaliza kuzikata, utazikata, utazitoboa na katikati. Okay. Alafu utaziweka pahali, yani tia unga kama unatumia sinia au nini, na pia unaweza kuziwekea mmoja juu ya mwenzake, hazigandi, lakini usiziweke kwa muda mrefu. Na kwa unga huu uliobakia tutaukanda tena, lakini tutautia maziwa kidogo kiasi kijiko kimoja kikubwa, yani tablespoon, lakini utatia kidogo. Inaweza ukatia zaidi au unaweza ukahitaji zaidi na unaweza ukahitaji kidogo, inategemea na unga wako, kwa sababu unga una uzito tofauti, yani kila pahali, kila aina ya unga una uzito tofauti. Okay, sasa hivi mimi nitafanya hizi na huku naendelea kuchoma, kuanza kuchoma. Okay, mafuta yasiwe ya moto sana, yawe kiasi tu. Kwa hivyo sasa hivi mimi tayari kukaanga au kuchoma, kukaanga donuts. Okay. Na mimi sipendelei ziwe na rangi sana, kwa sababu zikiwa na rangi sana zinakuwa nzito, yani ngumu kidogo. Napenda ziwe rangi kiasi tu. Okay. Kwa hivyo utaspika upande moja kiasi dakika 2 hivi 3, alafu utageuza. Kama hujaridhika na rangi hivi unaweza ukageuza tena baadaye kwa utakavyopenda mwenyewe. Lakini kwangu mimi kama hivi ni kiasi, kama hivi ni kiasi, napendelea rangi iwe hivi, siwe nini sana. Na pia ni light, unajua taa inaonyesha little lighter. Okay, mwangaza wa taa yani. Okay. Sasa hivi tayari kuzitoa na hakikisha zimepoa kabla hujaanza kuzitia sukari, kuzimwagilia sukari juu. Hapa hii mimi nimeweka sukari ya unga na kungumanga, alafu tutazitia donuts zetu. Okay, kwa hivyo asanteni sana, karibuni kwa mapishi zaidi, karibuni Aroma of Zanzibar. Nawashukuru sana na nawapenda sana and